Tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2025 itakuwa ni siku special kwa watu kuweza kupiga kura kupitia tuzo za Africa Artist Entertainment Awards, na tarehe 25 Machi mwaka 2025 itakuwa ndio siku ya mwisho kabisa tuzo za Africa Artist Entertainment Awards katika upande wa kupiga kura, lakini Machi 30, yani mwezi wa tatu, ndo itakuwa ni siku rasmi ya ugawaji wa tuzo, yani kwamba waandaji wa tuzo za Africa Artist Entertainment Awards watakuwa wakigawa tuzo. So nimekuletea vipengele ambavyo wasanii kutokea record label ya Konde Gang ama Konde Music Worldwide, msanii Harmonize, Ibraah pamoja na DJ 7 Worldwide ambao kwa pamoja wanawakilisha kutoka Konde Music Worldwide. So sasa leo nimekuletea vipengele vya Harmonize katika tuzo za Africa Artist Entertainment Awards. Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambaye pia ameingia katika vipengele vingi sana mno sana. Ninavyosema vipengele vingi sana mno sana, namaanisha kwamba vipengele sio chini ya tano, sio chini ya vipengele vitano, so tano kuendelea juu. So Harmonize ameingia katika nominees na categories tofauti tofauti. Moja kati ya category ambayo Harmonize ameweza kuingia ni Afro R&B Single of the Year, ambapo ameweka wimbo wa Away with Marioo, lakini pia Afro Pop Single of the Year Disconnect with Marioo, Music Video of the Year Tanzania You Better Go, ameweka wimbo wa You Better Go katika upande wa Music Video of the Year Tanzania, You Better Go. Lakini pia Collaboration Single of the Year Tanzania, Dharau with Ibraah. Vipengele vya Harmonize bado naendelea. Bongo Flava Single of the Year Mazoea with Darasa. Bado naendelea nasema hivyo ndio vipengele vya Harmonize. Nimekwambia Harmonize ana vipengele so chini ya vipengele vitano. Kwa hiyo katika kipengele kingine ambacho Harmonize yuko ni Male Artist of the Year Tanzania, Hit Song of the Year Tanzania. Lakini pia kabla sijafika katika hit song, Male Artist of the Year Tanzania, kuna wasanii wakubwa ambao pia Harmonize yuko nao, kina Marioo, kina Diamond, kina Alikiba, kina Jux, huko wote wako. So Harmonize ni miongoni mwa wasanii pia ambao ameweza kuingia katika category ya Male Artist of the Year Tanzania. So nakuja katika kipengele kingine cha Hit Song of the Year Tanzania, Ujana. So Ujana ni moja kati ya ngoma ambayo Harmonize ameamua kuiweka katika ni kama hit song of the year Ujana. Lakini Music Video of the Year Tanzania, Usemi Sina with Nandy, huyo ni Harmonize. Collaboration Sing of the Year Tanzania, Mazoea with Darasa. Bongo Flava Single of the Year, Dharau with Ibraah. So kuna Bongo Flava Sing of the Year, lakini pia kuna Hit Song of the Year Tanzania, ambapo yeye Harmonize kaweka Ujana, lakini Bongo Flava Sing of the Year ameweka wimbo wa Dharau with Ibraah. Hivyo ni vipengele vya Harmonize katika upande wa Africa Artist Entertainment Awards, na hawa ni wasanii kutokea record label ya Konde Gang Music ama Konde Music Worldwide. So nakuja katika vipengele vya Ibraah. Ibraah ana vipengele vitano. Yes, yeye Ibraah vitano vinamtosha. Kwa hiyo Ibraah ameweza kuingia katika vipengele ama nominees vipengele vitano. Kipengele cha Ibraah cha kwanza ni Studio EP of the Year East Africa, Air Piano. Tunafahamu kwamba EP ya Ibraah inaitwa Air Piano, so ameweza kuingiza Studio EP of the Year East Africa, Air Piano, lakini pia Studio EP of the Year Tanzania, Air Piano. Kwa hiyo kuna vipengele viwili tofauti hapa, yani kwamba hii Studio EP of the Year East Africa ameweka Air Piano, yes, lakini pia Studio EP of the Year Tanzania, kuna East Africa ni Tanzania, Tanzania kaeka Air Piano, lakini pia Hit Song of the Year Tanzania, Dharau featuring Harmonize. Yes.
Dharau featuring Harmonize ni hit song of the year. Collaboration Song of the Year Tanzania, Dharau featuring Harmonize. Bongo Flava Song of the Year, Dharau featuring Harmonize. So hivyo ni vipengele vya Ibraah katika tuzo za Africa Artist Entertainment Awards. Lakini nakuja kwa DJ wa Konde, ama DJ wa Harmonize, official DJ, DJ7 Worldwide Tanzania, yeye akiingia katika nominee ya category moja, Male DJ of the Year Tanzania. So huko wako kina RJ ko, wako kina DJ RB. So yeye kwa upande wa Konde Gang anawakilisha katika upande wa DJ as a male DJ of the year Tanzania. So nilikuwa nakuletea hivi vipengele vya tuzo za Africa Artist Entertainment Awards ambapo kwa upande wa Konde Gang ama Konde Music Worldwide wamewakilishwa na watu watatu, na tunafahamu kwamba katika upande wa music hawa ndio watu ambao wanawakilisha Konde Gang, ambapo inaongozwa na CEO mwenyewe Harmonize Konde Boy Jeshi, ambapo Harmonize almost ameingia katika vipengele sio chini ya vitano, yani kwamba vitano kuendelea juu huko ndio Harmonize ameweza kuingia, na ni miongoni mwa vitu ambavyo nimevipenda kutoka kwa Ibraah katika hii category, I mean, katika yeye kuweza kuingia nimependa by the way, kwa sababu Ibraah katika mwaka 2024 25 amefanya balaa zito. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kumwona Ibraah katika tuzo kama hizi hapa, tuzo kubwa ambazo watu wengi walikuwa na mjudge kwamba Ibraah ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini upande wa tuzo ni bado. Lakini wanasema kwamba kuna msemo fulani hivi ambao nataka niuweke hapa, anasema kwamba mchumia juani ulia kivulini, kitu kama hicho. Yes, kwa hiyo Ibraah uvumilivu ula mbivu. Yes, hii pia naweza nikaweka kwa hiyo the way ambavyo Ibraah alivumilia minong'ono, misemo ya watu kwamba Ibraah msanii mdogo hivi na hivi, lakini kilichotokea ni kikubwa kwake kuweza kuingia katika Africa Artists Entertainment Awards, na kuna baadhi ya vipengele kama Bongo Flava Song of the Year ambapo pia anaweza anachuana na Harmonize. Harmonize ameweka Mazoea with Darasa, lakini yeye Ibraah ameweka Dharau featuring Harmonize. Kwa hiyo tunatamani pia kuona katika hiki kipengele cha Bongo Flava Song of the Year ataweza kuichukua mbele ya bosi wake. Yes, huyo ndo Harmonize, lakini pia kuna category ambayo ya collaboration song of the year Tanzania, Dharau featuring Harmonize. Lakini pia kwa Harmonize pia hipo collaboration song of the year Tanzania, Dharau with Ibraah. Lakini pia katika hiki kipengele cha collaboration song of the year Tanzania kuna ngoma ya Ololufemi yake Juma Jux pamoja na Diamond. So hapo Ibraah na kazi nzito by the way. Kwa hiyo ni vipengele ambavyo nilikuwa nimekuandalia uone jinsi gani ambavyo wasanii kutoka lebo ya Konde Music Worldwide, hapa namzungumzia Harmonize, Ibraah pamoja na DJ7 Worldwide wameweza kuingia katika tuzo za Africa Artist Entertainment Awards. So mi naitwa African Voice bwana, next time.